There is something happening in this great nation of ours until even I'm wondering what do people really expect, especially the person advising the president. The person advising the president inafaa afikirie sana. The way things are being handled in this country. Sasa unani anagonga jamani? Anyway, hii ndio ubaya kuishi kwa rentals. Now, the person advising the president anakosea sana. There is no problem watu wakianza. There is no problem watu wakisema wewe ni one term. There is no problem watu wakisema you must go. Moi was there. Watu waliimba yote yawezekana bila Moi. Moi alienda. Moi hakuarrest watu ati because wanasema Moi must go, ati Moi yote yawezekana bila Moi. Kibaki was there. The same same Ruto ndio mwenye alikuwa anasema Kibaki must go, Kibaki must go. Uhuru Kenyatta has been there. Ruto alikuwa deputy president wa the Republic of Kenya. Alikuwa na deputize Uhuru Kenyatta, but alikuwa anasema Uhuru must go. Uhuru amaliza aende wapi? Chwaredi huko kwao. So what is the problem? Watu wakisema pia yeye he must go, sasa anaanza kushika watu. Did Uhuru alishika watu akaweka ndani because wamesema he must go? No. Uhuru aliweka ndani because wamesema ati yeye arudi Ichwaredi, sijui Ichwaredi huko. Hapana. Did Moi do the same? No. Did Kibaki do the same? No. Why is it wakati wa Ruto yeye imefika watu wanasema yeye ni one term, he must go, anaanza kushika watu? Ile play yenye walitoa ya Echoes of War alikataa isichezwe, but he is the one leading that play right now. He is the one pushing it to Kenyans, the Echoes of War, and he is the one drumming those drums of war. Because whatever he is unleashing to the opposition, he is only preparing them, he is only warming them up, he is only motivating them for that cause. So hata hapa vita ikianza saizi, he is the one. Yeye ndio anapuliza ndani moto, yeye ndio anaongeza ndani kuni, yeye ndio anapuliza ndani hewa, hiyo moto izidi kuwaka, because hata jiko ukitaka iwake unapepeta, yeye ndio anapepeta hiyo moto. Sasa whatever is happening, if he was wise, angewacha watu wafanye siasa yao. He is a president. Why is he even campaigning? Since he joined, he went to office, mimi sijaona kazi yenye amefanya. He has been campaigning all through until today, bado ana campaign. Alienda kwa ofisi, bado hapo juu ya gari ana campaign. Ako saizi bado kwa ofisi, ndio bado ana campaign. When he was a DP, when he was a president, I thought, when he was a deputy, I thought wakati atafika kwa ofisi atatulia, sijui afanye nini. Alifika kwa ofisi ya deputy hakufanya anything. Saizi amekuwa president, he is still campaigning, not even working. Why does he care about what the opposition is saying? Kama ni kufanya kazi, sisi wananchi, we shall feel it, we shall see it. It is not a must apande juu ya gari atuambie natengeneza, natengeneza. Wakati alikuwa na campaign, ilikuwa nitatenga, nimetenga, tutaweka, tutaweka, nimeweka how many billion, nimeweka how many million. Saa hizi ako president. Badala atuambie nimefinalize hii, nimefinalize hii, hata sisi wenyewe hatuoni because we should be feeling it, we should be seeing it. Bado anatenga. Na ni president. Bado anatenga tu. Bado anaweka tu. So zitafanyika lini? Kazi ya opposition ni kuangalia ama to keep the checks and balance what the government is not doing. So when the opposition is doing its work, why go and arrest them? Why go fight them? Why go start? Yani unawachokora. Alafu watu unaona tu mmenyamaza. It was said watoto wanaweza kosa kufanya mtihani this year. Candidates wenye wanafanya mtihani 2025 wanaweza kosa kufanya mtihani because hakuna pesa. But the president is busy kuweka pesa, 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 pesa. He's busy forming PS positions, PS positions. He is busy adding sijui advisors, advisors on whatever thing it is. Ma CS ndio hao nini nini. Na wanaongezwa mshahara. Instead hata wapunguzwe mshahara, wapunguza ama CS, wapunguza hata ma PS. Pesa iende kwa kazi yenye inafaa. Anaongeza watu wengine akiwapatia positions that are unnecessary.
Alafu sisi tuko tu hapo tumenyamaza. Our kids might not do an exam this year. Na tumenyamaza tu, tumetulia as if everything is fine. We have had harsh economic times in Kenya. But watoto hawajai kosa kufanya mtihani. No candidate has failed to do examination, not unless alishindwa kulipa school fees. But hii government inasema hakuna pesa on the education sector. Health sector ndio inaleta shida. Alafu tumekaa tu tumenyamaza. Guys, we need to do something. And we need to do it urgently. We need just to do something and we need to do it urgently. Na kama bado uko na akili ya kusema ati 10 bila break, unafaa pia uamuke akili. Something must be wrong with you. Kama uko hapo umekalisha matako na makangali na shipoto yako, uko hapo unasema ati 10 bila break, inafaa uanze kufikiria na akili. Usikuwe tu na kichwa kama extension ya shingo. You need to think critically. The government is headed to the wrong direction. And it's we Kenyans peke yake ndio inafaa tushikane mikono, we make good, ama we decide enough is enough. The witch hunt, the empty talks, the empty promises, and whatever things they are. Some people wanatufungua macho, but instead of taking what they say into consideration, we are attacking those who are giving us information of whatever is happening. Ngong Forest, mtu ameenda pale anaweka nini? Anajenga kitu pale. Is it Ngong or Karura? I think it is Karura Forest. Mtu anaweka pale hoteli for his own selfish gains. Nobody is going after him. Tumenyamaza tu as if nothing is happening, as if they have the right to do it. Why go for the small fishes when the big fish are there and we can see them, we can hear about them? Why go and fight the messenger, but not taking the message and knowing how to handle things? Kenyans, we need to open up macho yetu and we need to do something very urgently. Tumelala sana. And the way naona tunaenda the Ugandan way. Tumekuwa tukicheka watu wa Uganda na Museveni wao. But if tutaendelea kulala venye tumelala hivi, tuna attack watu wenye wanatupa, wanaleta message kutuonyesha how things are bad hapo mbele. We are heading the Uganda way. Tumekuwa tukicheka watu wa Uganda, but whatever is happening right now, tukiendelea kuzubaa hivyo, tutakuwa kama Uganda. We need to do something and we need to wake up haraka sana. Things are bad. Things are